Yetu uko hapa, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako uko hapa. Roho wa Bwana tufundishe, tuongoze, tukumbushe uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako uko hapa.
Mfalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Ninamwona Bwana Yesu kwa maana yuko pamoja nasi. Haleluya. Yesu anawapenda sana. Yesu ana kila sababu ya kutukuzwa. Haleluya. Yesu anatukuzwa kwa tunampenda Yesu. Haleluya. Amewapa uzima, mmefika mahali hapa siku ya leo na ni siku ya kipekee. Wapo ambao hawakuweza kuiona siku ya leo, lakini sisi tumeweza kuiona siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye hai, na pia tunamshukuru kwa sababu ametupa nguvu ya kuamka.
Shangilia baba, shangilia mama, shangilia mtoto, Mungu yuko hapa.
Maombi yenye nguvu. Tulisikia mtu na maombi, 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 lakini yako maombi yenye nguvu. Kuna maombi, lakini pia kuna maombi yenye nguvu. Tutayajuaje maombi yenye nguvu sasa? Sasa tutajifunza kwa habari ya maombi yenye nguvu. Ni kweli maombi yanaombwa kila mara, tunasikia mtu anaomba, lakini tunahitaji kujua maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu utayajuaje kwa habari maombi yenye nguvu? Kuna taratibu za kuyajua maombi yenye nguvu. Roho anataka akufundishe ili unapoomba ujue kwamba hapa kweli maombi nayoomba yana nguvu au nimeomba kawaida. Utajua kwamba kufuatana na nini, na taratibu na sheria za Mungu anayetufundisha siku ya leo. Sasa kupitia kitabu cha Yohana tutaona maandiko matakatifu ambayo Mungu atatupa. Tutaenda sehemu kadha wa kadha, tutajifunza na utaelewa vizuri, kwa maana Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe. Nguvu ya maombi ina vipengele vingi vya kufuata ili ujue kwamba kuna maombi yenye nguvu. Kuna vipengele vingi, ila nitaenda katika vipengele vichache na utakapotavielewa na vitakusaidia. Tunachotaka kukijua kwamba unapoenda kuomba, hakikisha una Yesu ndani yako. Hakikisha una Yesu ndani yako. Hebu tuende katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 13 hadi wa 14. Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 13 hadi mstari wa 14. Biblia inasema, nanyi mkiniomba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Angalia Yesu anachokuambia siku ya leo. Anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anatukuzwaje sasa? Kwa sababu maombi iliyo na nguvu lazima kuhakikisha Yesu yuko ndani. Kwa sababu ukiwa na nguvu ya Yesu yuko ndani yako, tayari unaweza kuomba sasa, kwa sababu kupitia neno lile kwamba mkiniomba neno lolote, yani utakapoliomba lolote, Yesu amesema atalifanya. Ukiomba kupata uzima, ukiomba kupata ulinzi, ukiomba amani, ukiomba furaha, yani yeye atakupa, kwa maana yuko pamoja nawe. Kwa maana sio mkiniomba neno lolote, tukimwomba yeye neno lolote atakupa. Kwa hiyo sasa tumeona kipengele cha kwanza kwamba cha kwanza, ili maombi yana nguvu, lazima uwe na Yesu ndani yako. Na pia kupitia kitabu, angalia katika Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 16. Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 16. Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16, tutaona kwa habari ya maandiko matakatifu. Tutaona kwa habari ya maandiko matakatifu Mungu anatuambia nini kwa habari ya maandiko matakatifu. Sasa kwa habari ya neno hili la Mungu ambalo Mungu analiachilia siku ya leo, anakupa nguvu ya kuelewa maandiko matakatifu. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Ulioingia hujachelewa, kwa maana Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa maana neno la Mungu ambalo alituma kwako utalipokea kwa jinsi Mungu alivyolituma. Sasa kwa kupitia maandiko matakatifu nitasoma. Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi naliwachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yaweze kukaa, yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Nitaka tujue kwa habari ya nguvu ya maombi. Ujumbe wetu wa leo unasema nguvu ya maombi. Kuna maombi yanaweza yasiwe na nguvu, lakini ni maombi. Ili maombi yawe na nguvu yatikia weje? Maombi yana nguvu yana taratibu zake. Maombi yana nguvu yana taratibu na maagizo yake. Maagizo ni kwamba anasema kwamba mtakalo muomba Mungu Baba kwa jina langu atawapa kwa jina langu mimi, maana kwa jina la Yesu. Tunaposimama kuomba maombi, ndio maana anasema kwamba tutamke jina la Yesu ili maombi yafike mbele za Mungu. Kwa sababu tumeona hapa kupitia kitabu hiki amesema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, kwa sababu umeomba kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Ndio maana tuna siri, tunahitaji kujua siri hii. Hii siri ni siri ya kipekee ambayo unahitaji kuifahamu. Una heri wewe unaijua siri hii. Kumbe nikiomba kwa jina la Yesu ninapokea. Na utashangaa utakapoenda kuomba kwa jina la Yesu, unashangaa unapokea, kwa sababu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Sasa kumbuka kitu kimoja ambacho nataka tukifahamu pia. Ili maombi yawe na kibali, yawe na nguvu ya uwezo wa ajabu, kuna vitu ambavyo tunatakiwa ufahamu pia. Ukishakuwa na Yesu, kwa maana Yesu anasema kwamba mimi ni njia, kweli na uzima. Hakuna atakayeenda kwa Baba ila kwa njia yangu. Maana yake ni nini? Kwa nini nakwambia hivyo? Maana njia ya kwenda kwa Baba, maana unaposimama katika kuomba, kwamba maombi inayopeleka mbele za Mungu, ili Mungu atege sikio lake alisikie, lazima nifuate taratibu na kanuni za Mungu. Kanuni ni zipi za kufuata? Kanuni za Mungu nitazozifuata ni kwamba nihakikishe ndani yangu ninaye Yesu, ili ninapoomba kwa jina lake Baba atanisikia, kwa maana alishaweka taratibu zake na kanuni zake. Ndio maana tunapokea maombi yenye nguvu. Lakini mtu anaweza kaomba maombi asilitamke jina la Yesu na kwa njia yake Yesu, alafu maombi asipate kibali, anashangaa mbona nishaomba? Kwa sababu maombi hayana nguvu, kwa sababu hakufuata taratibu. Njia ambayo tutaifanya tena, hizo ni njia ambazo ni Roho anawapa siku ya leo. Kingine unatakiwa uwe na imani. Imani ni kitu cha msingi sana. Uamini kwamba ninapoenda kuomba kupiga magoti, ninaomba kwa nani? Sinaomba kwa Mungu nisiyemuona. Sasa Ninapoomba kwa Mungu nisiyemuona, nikaamini kwamba maombi yangu yatasikiwa. Kwa cha kwanza ninaye Yesu ndani, alafu ninaamini maombi yangu yatasikiwa. Unapoomba kwamba ninaomba nisaidie nipate afya, nisaidie Bwana Yesu nipate afya, unaamini kwamba ninayemuomba ninaamini atanitendea. Unapo naomba nisaidie nipate amani ndani yangu, nimekosa amani, atakupa amani kwa maana umeomba kwa jina la Yesu, kwa maana iko ndani yako. Ni kwa nini ambacho tuwe na imani? Kwa maana Mungu anapendezwa na watu wenye imani. Katika maandiko matakatifu kupitia kitabu cha Ibrania, sura ya 11 na mstari ule wa 6. Ibrania 11 mstari wa 6, maandiko yanakwambia hivi: pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila amwendee Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Ukiangalia kitabu cha Ibrania katika Agano Jipya, Ibrania katika Agano Jipya, utaiona pale Ibrania 11 na mstari wa 6. Ukiangalia katika Agano Jipya utaona Waebrania. Waebrania kwenye Biblia hii iko katika 226, utaangalia ukurasa wa 226, ukisoma ile sura ya 11 na ule mstari wa 6 utaona maandiko yanakwambia wazi, nasema pasipo kuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa maana kwanza umeamini kwamba ninaenda mbele za Mungu nisiyemuona, ila ninaamini kwamba Mungu yupo, ninayemuomba yupo. Kwa nini unapokuwa umelala unaamini kwamba mzee kavamiwa, lakini unamuona naye kuvamia? Unashangaa umenigwa, lakini umemuona aliyekuniga? Hapana. Sasa vivyo hivyo Mungu wa mbingu na nchi anaweza kumwangamiza yule anayetaka kufanya nini? Kukukaba kwenye shingo yako katika ulimwengu wa roho. Umuoni, lakini anakukaba. Kwa maana tunapomwendea Mungu tunaamini. Kwa nini unaamini kwamba nimekabwa na jinamizi? Umeliona wapi? Ila umesikia mwili unataabika. Mwili unapotaabika, ina maana kuna jambo limefanyika katika ulimwengu wa roho. Lile lilofanyika kwako limeanzia rohoni, limekamata ile roho yako inayesikiliza neno. Sasa ile roho yako inayesikiliza neno linaenda moja kwa moja inakamata ile roho yako. Unaanza kutaabika kwa sababu lile alionekana na lenyewe linatenda kazi katika uharibifu. Lakini tunapotambua kwamba Mungu wetu anapotenda kazi, anataka ujue kwamba kuomba lazima uamini, naenda kupiga magoti na muomba Mungu atanisaidia. Hicho ni kipengele ambacho tunakiona kwamba kipengele cha imani kwa kupitia neno hilo la Ibrania sura ile ya 11 na mstari wa 6. Pia tuende katika kipengele kingine ambacho kinaitwa kibali. Kibali, lazima ujue kibali. Kwenda kuomba ili maombi yana nguvu, lazima kuna kibali. Maombi yanaweza kaombwa lakini yana kibali mbele za Mungu. Maombi yanaombwa lakini yakakosa kibali mbele za Mungu. Kibali kinapokuwepo mbele za Mungu, Mungu atakusikia. Mtu anaweza kuwa na kibali au akakosa kibali, lakini akawa anaomba. Ninarudia tena kwamba mtu anaweza kuwa ana kibali lakini akaomba kwa sababu ni maombi, lakini akakosa kibali kwa sababu nasikia naomba, lakini maombi yale hayana kibali kwa sababu akufuata taratibu za kimaombi. Taratibu za kimaombi lazima ufuate taratibu. Kwanza hakikisha kwamba ndani yangu ninaye Yesu, alafu ninaamini kibali kile ambacho unacho sasa, umefuata taratibu. Taratibu zile za kibali, kuna vipengele vingi katika kibali. Kibali cha kwanza lazima uhakikishe kwamba una rehema ya Mungu, umeomba msamaha, kwa sababu Yesu aliachilia msamaha kwetu tupate kusamehewa. Kwa sababu unaposamehe, cha kwanza usiende mbele za Mungu pasipo kumsamehe mtu. Inawezekana kuna mtu alikukosea, inawezekana kuna mtu alikufanyia mabaya, lakini cha kwanza unapoenda mbele za Mungu, samehe kwanza, alafu nenda mbele za Mungu, kwa sababu utaomba msamaha.
Sasa Mungu naomba unisamehe, lakini Mungu anakuonyesha kwamba je, umeshasamehe ili upate kibali mbele za Mungu. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mtakatifu, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 6, Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 14. Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 14, utaona maandiko haya kwenye Biblia hii. Kwenye Biblia ukienda ile nani ukurasa wa 6, Agano Jipya, maandiko yanasema ile sura ya 6 na mstari wa 14 mpaka mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Cha kwanza, unapoenda kuomba mbele za Mungu, ili maombi yawe na uwezo na nguvu za kuweza kusababisha jambo unalolitaka liweze kutokea mwilini, lazima uhakikishe umefuata taratibu hizi za kusamehe. Unamsamehe yule aliyekukosea, unamsamehe kabisa, ili Mungu apate kukusamehe, upate kibali cha maombi. Kibali cha maombi lazima unakipata pale unapokuwa unaenda mbele za Mungu pasipokuwa na neno. Kwa sababu unakuwa umembeba mtu, umeweka ndani, Mungu anakuwa anaangalia mbona hujasamehe, alafu na nitaka nikusamehe wewe, alafu nikupe unachokihitaji. Kwa hiyo unachokifanya lazima uhakikishe una kibali mbele za Mungu kwa msamaha wa Mungu, kwa kuomba rehema na kusamehewa. Lazima hiki kitu kiwepo ili nguvu ya maombi. Tulikuwa tunajifunza hii message au ni ujumbe kwamba maombi yenye nguvu. Kwa nini nasema maombi yenye nguvu? Maana kuna maombi inaweza kuwa ni maombi lakini hayana nguvu, lakini kuna maombi yana nguvu, yanatenda kazi. Unapoomba vitu vinatendeka katika ulimwengu wa roho na vinadhihirika, na Mungu anajidhihirisha kwa uwezo wake. Kingine, kwa maana kwamba kibali kile ambacho unakuwa nacho, kumbuka kwamba kwa nini tunasema tunahitaji kibali cha maombi. Ndio maana hapa tunaomba katika Biblia kwamba Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Kwanza tunaomba tupate kibali tunapoomba. Inawezekana nikaomba pale, lakini kumbe kibali hakipo kwa sababu sijafuata taratibu za Mungu kupata kibali cha maombi. Unaweza kuona nimeomba sana kwa muda mrefu, lakini kumbe kibali sina. Kumbe kibali nakipata hapa. Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi sura ya 19 na ule mstari wa 14. Zaburi sura ya 19 na mstari wa 14. Kwenye Biblia hii utaangalia Agano la Kale 598. 598. Kwa Biblia hii 598 utaona pale maandiko yanasema Zaburi sura ya 19 na ule mstari wa 14. Zaburi sura ya 19 na ule mstari wa 14, maandiko yanasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Kumbe tunahitaji maombi yetu, tunahitaji maneno ya kinywa kwanza, ya maneno yanayotoka humu yapate kibali. Inawezekana maneno yanatamkwa lakini hayana kibali mbele za Mungu, lakini mtu kaomba. Lakini tunapokuwa na kibali mbele za Mungu, kibali cha kuomba, na Mungu anasikia unachokiomba. Kwa maana usipokuwa na kibali, utaomba maombi, ni kweli yatasikiwa kwa mwanadamu au kwa masikio atasikia, lakini hana kibali, lakini ni maombi. Mtu akikuuliza unafanya nini, wewe anaomba, lakini je, yale maombi yana kibali mbele za Mungu? Lakini ni maombi. Kumbe tunahitaji kufuata taratibu za kimaombi. Sasa anasema yapate kibali mbele zako, mbele za Mungu yapate kibali maombi haya, kwamba uwe na kibali cha kuomba. Na pia katika maombi unatakiwa utambue kwamba kwa nini naomba. Unajua kwamba maombi lazima ujue maana ya maombi. Unajua unapoenda kuomba lazima ujue maana ya maombi. Maana ya maombi. Mtu akijua maombi ni nini?
Si kuomba tu, lazima ujue maana ya maombi. Kuomba au maana ya maombi, kuomba ni kujihudhurisha nafsi yako mbele za Mungu. Kuomba ni kujihudhurisha hii nafsi yako mbele za Mungu. Kujihudhurisha maana yake nini? Yaani ile nafsi yako ambayo iko ndani, yaani ndani wewe unaenda mbele za Mungu kwa kuamini, nafsi yako ijihudhurishe mbele za Mungu. Maana ni kwamba unapoenda mbele za Mungu, unayeyaomba huyu pale yule pale hawezi kusikia, ila wewe ndani unapeleka mbele za Mungu, unajua unachokiomba. Lazima ujihudhurishe mbele za Mungu. Kujihudhurisha yani ni kukata mawasiliano mengine, ni kukata nini? Mawasiliano mengine na sehemu zingine, alafu unayapeleka mawazo yako kwa Mungu usiyemuona. Hayo ndiyo maombi. Yaani unakata mawasiliano ya sehemu nyingine ulizokuwa ukiziwaza, unawaza kule kule, lakini unakata mawasiliano yote, unajihudhurisha au unajiungamanisha na Mungu usiyemuona. Hayo ndiyo maombi ambayo Mungu anakufundisha siku ya leo, upate kuelewa kwamba unapoenda hata wewe nyumbani, unapoenda katika utulivu, si unajiungamanisha na Mungu, unakata mawasiliano mengine huko, yaani usiyasikie, alafu unaenda kwa Mungu usiyemuona, lakini unaamini kwamba yupo. Mungu anayopenda. Hayo ndio maombi yenye nguvu, kwa sababu kwanza umefuata taratibu hizo, umetubu mbele za Mungu, umeomba rehema, Mungu naomba unisamehe, hapa nilitamka mabaya, hapa nilinena mabaya, ili Mungu akusamehe, kwa sababu Mungu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Watumishi wengi sana waliomba katika Biblia. Ukiona Eliya Mtishbi, Eliya ni mtumishi wa Mungu. Kwenye Biblia aliomba, mlisikia kwamba Eliya alishusha moto kwa mkono wa Mungu wenye nguvu. Aliomba kwa bidii. Alisimama akaomba kwa bidii. Ukiangalia katika kuna kipindi ambapo Eliya aliomba ili mvua isinyeshe na ikunyesha kwa kipindi cha miaka 3 na miezi 6. Na alipoomba tena mvua ikanyesha. Angalia katika kuomba. Angalia katika kuomba, Mungu anakuambia nini kwa habari ya kuomba. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, kama unavyotuona sisi tulivyo. Yakobo, kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 10, mstari wa 17 mpaka 18. Kwenye Biblia hizi utaangalia kule mwisho kabisa kwenye ukurasa wa 241, 241 kwa Biblia hizi. Maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Mungu anakuambia kwamba Eliya unayomsikia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi. Yaani kama sisi tulivyo ndivyo Eliya alivyokuwa, lakini moto ulishuka. Lakini mvua haikunyesha kwa sababu alitamka, aliomba kwa maombi ya imani na mvua haikunyesha. Ndio maana Mungu anasema kwamba maombi yawe na nguvu ya kutenda. Maombi yanapokuwa na nguvu yanatenda. Maombi yanashindwa kutenda yanapokuwa hayana nguvu, kwa sababu muombaji aliyeomba maombi akufuata taratibu za kimungu, akufuata taratibu za kimungu katika kuomba. Ndio maana ukuta maombi yanakuwa hayana nguvu ya kutenda, kwa sababu kwanza aliomba ana Yesu ndani, akaanza kuomba Mungu, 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 lakini Mungu ana taratibu za maombi. Na pia akuomba kwa kufuata nini? Akuomba kwa kufuata misingi ya imani. Lazima aamini kwamba Mungu anaenda kumwomba yupo na anaamini. Na pia atambue kwamba lazima kibali kiwepo cha maombi. Rehema ya Mungu lazima iwepo, aamini kwamba lazima asamehewe na wasamehe wengine. Sasa lazima utambue haya yote, ni mengi, lakini kwa leo Roho anakufundisha haya, ukiyafuata utaona mabadiliko katika maombi yako. Wewe katika ulimwengu wa roho utaonekana mwali wa moto.
Kwa sababu katika maandiko matakatifu jinsi Mungu anavyokuona unapokuwa umefuata taratibu za kimaombi na taratibu za neno la Mungu, na unapoomba hakikisha neno la Mungu ili uombe kwa kufuata neno, kwa sababu Mungu amekuambia kwamba fuata neno langu na omba kwa neno langu. Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Zaburi uone Mungu jinsi anavyokufanya unapokuwa umesimama katika maombi yenye nguvu. Angalia unavyokuwa. Nadhani ufunie jinsi unavyokuwa na utashangaa. Unapokuwa umefuata taratibu za kimaombi, hata adui hawezi kukugusa. Hawezi kabisa, kwa sababu unakuwa katika hali hii. Angalia katika kitabu cha Zaburi 104. Zaburi 104 na ule mstari wa 4. Zaburi 104 na ule mstari wa 4, nataka nikufundishe jinsi Mungu anavyokuwa amekufanya. Hata wale waovu, wachawi, waganga wa siri wanapokuangalia katika ulimwengu wa roho, wanaona kitu cha ajabu sana. Wanaona kitu cha ajabu sana kwenye maisha yako. Sasa hebu sikiliza hapa kwenye Zaburi 104 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Na watumishi wake kuwafanya kuwa moto wa miali. Unaona jinsi Mungu anavyokufanya, kwamba unapokuwa umefuata taratibu za kimaombi, Mungu anakufanya kuwa na kama moto wa miali. Hata yule adui anapokuja kukuona hivi, anakimbia hata kabla hajakugusa. Yaani uko pale akiangalia kwa mbali anakimbia mwenyewe kwa sababu ni moto wa miali. Ile miali ya moto inapotoka pale anakimbia. Anabaki anakushangaa kwamba ni mtu wa namna gani katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unabadilika kabisa kwa sababu umefuata taratibu za Mungu za kimaombi. Kwa sababu maombi yanakuwa na nguvu. Unapoomba mbele za Mungu, hata yule adui anayeingia kwenye mawazo kukupotosha. Unajua unapoenda mbele za Mungu kuomba, unaanza kuja mawazo tofauti tofauti. Sasa yale mawazo usikubaliane nayo. Kata mawazo yale yote, lakini ungamanishwa na Mungu. Utaona unafanyika kuwa mwali wa moto, kwa maana Mungu ni moto. Kingine ambacho tunakihitaji katika kuomba, kingine pia ni uombe maombi ya kumpendeza Mungu. Tunaomba maombi ya kumpendeza Mungu. Basi haya ndiyo ambayo Mungu leo Roho Mtakatifu amekufunulia siku ya leo kwa kupitia ujumbe wa leo. Na ujumbe huu umeusikia kwamba maombi yenye nguvu, na utayaonaje maombi yenye nguvu? Kwa kufuata taratibu hizi, na ndani yako utasikia uwezo wa ajabu ukitenda kazi. Ule uwezo ndani yako utausikia. Utasikia uwezo wa Mungu, Mungu akitenda kazi ndani yako. Rohoni utasikia nguvu ya ajabu ikitenda kazi, kwa maana umefuata taratibu za kimungu katika maombi. Ndio maana tunapoomba tunafuata taratibu za kimaombi. Sasa nataka kuomba. Nataka kuomba kwa maana Mungu yupo pamoja nasi, anahitaji kukuhudumia sasa. Anahitaji kukuhudumia kwa maana Mungu cha kwanza analituma neno. Ile nafsi yako inapolipokea neno, inapopokea neno ndani yako, tayari Mungu anaingia ndani yako kwa ajili ya kuondoa kilicho tofauti, ili akuweke huru. Haijalishi walikutupia maroho machafu, walikutupia laana au walitamka mabaya yakakupata ndani ya moyo, lakini yuko Mungu mwenye nguvu leo. Yuko Roho Mtakatifu ambaye amekufundisha upate kuelewa kwamba ile maombi nguvu inaposhuka kwako, utambue kwamba kiko jambo ambalo limebadilika. Kuna mabadiliko katika moyo wako, kuna mabadiliko, kuna nafsi yako itabadilika ndani yako. Kuna vitu vingi ulivipitia, vitu vingi ulivipitia, kwa maana ulimwengu huu kuna vitu vingi sana, lakini Mungu anakufunulia nini? Kila ambacho ni cha tofauti ndani yako. Maombi haya yalipoingia ndani yako, neno hili limekushuhudia vitu vingi. Inawezekana katika kutamka ulitamka yasiyofaa, lakini yakatenda kazi na leo yanakutesa. Au ulitamkiwa mtu akakutamkia mabaya, lakini hukuyafuta katika maisha yako. Lakini kwa kuwa kuyafuta, lakini iko Yesu ambaye yuko mahali hapa, ambaye anahitaji kuyafuta yale utamkia mabaya, ulitamkia laana, ulitamkia kwamba usifanikiwe. Kuna mtu akasimama mahali akakutamkia kwamba usifanikiwe, lakini iko Mungu mwenye nguvu yuko pamoja nasi, amekufundisha leo. Inawezekana katika matembezi yako mtu alikutupia kitu unashangaa unaumwa magonjwa mbalimbali, au unashangaa kila wakati unapata mateso, lakini kuna jambo lilofanyika katika ulimwengu wa roho.
Kuna jambo mtu aliamua kukuonea, yani adui kupitia mwanadamu akaamua kukuonea wewe. Si mtu aliyekuonea, bali adui ndani ya mtu akakuonea. Kama unavyomsikia Mungu anatumika ndani ya watumishi wa Mungu, pia na adui anatumika ndani ya watu. Anakutamkia mabaya, anakufanyia mabaya, anataka akuangamize, anakutumia roho za mauti zinatenda kazi ndani. Kumbe unakuwa unatembea, lakini liko roho linatembea ndani yako, roho la mauti linasubiri siku ambayo limetengeneza mitego ya uharibifu ili likuangamize. Lakini leo Yesu yuko pamoja nawe, anahitaji kukuokoa, anahitaji kukuweka huru. Haijalishi adui anatenda kazi kwa kutafuta wewe usifanikiwe, lakini Mungu anasema utafanikiwa. Haijalishi mabaya ambayo waliyatamka kwako, kwa maana mtu anaweza kutamkia baya, lakini maana alitamka roho, lakini hakutendeka mwilini, unashangaa. Lakini alitamkia mabaya yule, alitamka kwa sababu kila alichokitamka kinatenda. Usipoomba, kwa maana Mungu amekupa maarifa sasa. Sio alikuwa anakufundisha sasa hivi, amekupa maarifa ya kusimama kwamba hiki nilichotamkiwa na kikataa, lakini kwa Mungu mwenye uwezo. Basi nasimama katika kuomba kwa kila kitu ambacho kiliingia ndani ya moyo wako, adui akakiweka moyoni, kinakusumbua moyoni. Unakuta hata baraka zikafungwa mara, ukakuta hatima yako ya maisha yako naijua hatima ya maisha yako, kumbe Mungu alikupa hatima nzuri ya maisha yako. Lakini wale wakaona waovu katika ulimwengu wa roho, wakaweka kamba, wakafunga katika ulimwengu wa roho. Kila ukijaribu kwenda unashangaa kuna minyororo inakufunga. Minyororo sio ile tuliyoiona kwa jinsi ya mwili, minyororo ya roho usiyoiona, kwa sababu kile unachokifanya kinakataa. Unachokifanya kinakataa ni kwamba kuna minyororo ya kiroho. Hayo ni masomo tutajifunza baadaye, minyororo inayofunga mtu, lakini kuna jinsi ya kuikata na kuondoka ili uione hatima yako ya baadaye. Kuna hatima za maisha yako ambazo Mungu alikupa. Mungu alikupenda. Mungu anakupenda kwa sababu amekupa hatima nzuri ya maisha yako. Lakini adui anapoiona hatima ya maisha yako, hataki wewe ufanikiwe. Anakuwa na wivu kwa kile ambacho Mungu amekupa. Lakini leo hii Mungu anaenda kuweka huru yale ambayo adui aliyafanya kwenye maisha yako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kutamkiwa, wengine wakakaa vikao, wakakuita katika ulimwengu wa roho, wakakufanyia mabaya ili usifanikiwe. Lakini Mungu anaye sirini leo yuko kwa ajili ya kukuokoa siku ya leo. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Mshangilie Roho Mtakatifu kwa makofi mengi sana, kwa maana Roho wa Mungu amekufundisha. Basi ninaomba sasa, nasimama katika kuomba na Mungu atakugusa sasa. Yuko Bwana wa Bwana. Basi ninasimama katika kuomba sasa hivi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tazama, hawa ni watoto wako wako mbele zako, wamelisikia neno lako lenye uzima. Ninaomba Roho Mtakatifu kwa nguvu yako ya ajabu, kidole cha Mungu, nguvu ya Mungu uliyeshuka siku ya Pentekoste na leo kwa mahali hapa. Ninaomba moto wako wa ajabu utendao kazi ukapate kushuka kwa jinsi ya ajabu. Ninaomba e Bwana kwa neno lako, kwa maana Mungu asema maombi yenye nguvu, wameyasikia maombi kwa meseji ambayo umetuma kwao. Ninaomba kwa uwezo wako na nguvu zako, kwa maana Baba, tazama kwa neno lako e Mungu, ninaomba kabla ya maombi haya e Bwana, ninaomba watu wote warudie maneno haya ili Mungu apate kupenya. Haleluya. Basi naomba mrudie maneno haya, kwa maana tunapofanya maombi haya, maombi haya yana nguvu, yana uwezo wa kubadilisha maisha yako, yana uwezo wa kutenda vitu vya ajabu katika maisha yako. Basi utarudia maneno haya kwa ajili ya kumpokea Yesu kwanza akae katika moyo wako, alafu yale yote sasa yatende kazi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu, ninaomba rehema, unisamehe, unihurumie, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema. Ninaomba unisamehe kwa yale yote niliyoyatenda tangu mwanzo hadi leo, kwa kuwa ni Mungu wanijua ndani yangu nilichokifanya. Ninatubu katika maisha yangu yote, ninaomba unisamehe. Naomba jina langu uliandike kwa kitabu cha uzima cha mbinguni. Bwana Yesu, ninakupokea kwa upya, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, ninawasamehe wote walionikosea, walioniumiza moyo wangu.
Ninawasamehe wote. Baba wa mbinguni, ninaomba unisamehe, uniondolee yale yote yaliyo kinyume na mapenzi yako. Asante Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako. Wamekiri kwa vinywa vyao kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu, uko mahali hapa, Roho Mtakatifu, asante kwa maana umewafundisha. Ninaomba kwa neno lako lenye uzima uliolituma katika ulimwengu wa roho. Ninasimama mbele zako e Mungu mfalme wa falme. Ninaomba nyosha mkono wako e Bwana ukapate kuwakomboa. Waondolee yale mabaya yaliyowapata katika ulimwengu wa roho. Naomba Baba ukapate kuwaweka huru katika jina lako Yesu. Ninasimama kinyume na mpango yale mwovu adui anayetenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ninafunga malango yote ya kuzimu angani, chini, majini. Ninakamata kila roho zote anayotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kila mamlaka ya kipepo, mamlaka ya kijini, mamlaka ya shetani na uharibifu wake wote. Ninawafunga wote wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Ninawaseta wote chini katika jina la Yesu. Ninanyamazisha mapepo yote, majoka, majini, kila roho zote zilizotumwa katika ulimwengu wa roho, roho za uonevu zote nazikamata zote katika ulimwengu wa roho. Baba Mtakatifu mwenye enzi yote na mamlaka, neno lako ni moto, neno lako ni nguvu, neno lako ni nyundo itendayo kazi. Katika jina la Yesu ninamwaga damu ya Yesu kila mara. Mapepo, majoka, majini yote ninayakamata yote katika ulimwengu wa roho. Ninavunja kila ngome zote na madhabahu zote za mpinga Kristo, adui yote aliyetenda kazi kwa kupita kutamkiwa maneno mabaya ulichotamkiwa katika ulimwengu wa roho. Madhabahu zote, mikusanyiko yote ya kipepo, wachawi, waganga wote waliokusanyika kwa ajili ya kukuroga wewe, kwa ajili ya kufunga akili zako, kwa ajili ya kufunga kinywa chako kisitamke yaliyo mazuri. Leo hii mapepo yote, majoka, mashetani yote yanayotenda kazi katika ulimwengu wa roho, mlioingia kwenye vinywa vya watoto wa Mungu, leo na wakamata wote katika ulimwengu wa roho. Ninasambaza moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa, nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Ninakamata kila njia zote za kipepo, majoka yote, mashetani yote, ninamwaga damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Ninasambaza moto, ninaondoa kila mapando yote ya adui, kila adui yote inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ninamwaga damu ya Yesu kuanzia sasa. Ninatuma damu ya Yesu Kristo, ninalipua mapepo yote, majoka yote, mashetani yote, majoka yote katika jina la Yesu. Ninasambaza moto kuanzia sasa, ninateketeza kila roho zote za kuzimu. Ninamwaga damu ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja vunja vipande vipande kila roho zote za uharibifu, majoka, majini yote yanayotenda kazi, yenye wachawi, waganga, wasiri wote, na kata mawasiliano yote yote katika ulimwengu wa roho. Wote mnaojihuzunisha mahali hapa, eneo lote, ninawaangamiza wote na wateketeza, kwa maana imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakachonizuru. Ninawakamata wote, mashetani wote, ninawaangamiza wote, ninawateketeza wote kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaondoa kila mitego yote iliyoandaliwa, mitego yote ya mauti iliyoandaliwa juu ya watoto wao. Leo hii ninaondoa mitego yote ya mauti, kwa maana imeandikwa, Bwana atakuokoa mitego ya mwindaji. Kila mitego yote ya kipepo iliyotenda kazi katika ulimwengu wa roho, enyi mitego yote mlioiandaa katika ulimwengu wa roho, ninakata mawasiliano, ninakata minyororo yote ulioifunga, minyororo katika imani, uliokamata imani ya watoto wa Mungu, leo nakata minyororo yote, ninawakamata wote, ninawaangusha wote chini, ninavuruga mipango yenu yote, kwa maana imeandikwa, neno la Mungu ni moto utendao kazi. Katika jina la Yesu ninamwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu, ninavunja vunja vipande pande, ninamwaga damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, ninavuruga mipango yote ya adui, ninavunja vunja kila tawala za kuzimu, mashetani yote, mapepo yote, leo nakamata yote katika ulimwengu wa roho. Ninavunja kila njia zote za kipepo, enyi majoka yote, mashetani yote, leo nawaangusha wote chini, ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninamwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu, ninateketeza, ninawavuruga wote katika ulimwengu wa roho. Ninasambaza moto wa Roho Mtakatifu, ninawavuruga leo katika jina la Yesu Kristo. Ninamwaga damu ya Yesu katika Yesu, ninakata mawasiliano yote ya kipepo katika ulimwengu wa roho. Leo malaika wa Bwana, malaika wa vita wako mahali hapa, ninatuma malaika wa vita, malaika wenye panga za moto, ninaanza kuwafyeka wote, enyi mashetani wote, enyi majoka yote, enyi mashetani wote, leo nawakamata wote katika ulimwengu wa roho. Leo moto wa Roho Mtakatifu umeshuka mahali hapa, moto wa ajabu ukapate kuwateketeza leo. Ninamwaga damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, katika Jina la Yesu, ninaingia kwa jinsi ya Roho, ninakamata mamlaka zote, mamlaka za kipepo, falme zote za giza, falme zote, kila ulichotumia katika ulimwengu wa roho, leo nawakamata wote. Malaika wa Bwana, kamata kwa jina la Yesu, ondoa kila mitego yote katika jina la Yesu, wote wanaokuroga katika jina la Yesu. Ewe joka, ewe joka, leo hii nakuapisha kwa jina la Yesu, ninakufyeka kwa jina la Yesu, ninaondoa kila mitego yote, ninaondoa madhabahu zote, madhabahu zote waliokutumia roho ya mauti, enyi roho ya mauti mlioituma kupitia vyanzo vyote, vyanzo vyote vya kichawi, vyanzo vyote vya kipepo, leo nawakamata wote, leo nawakamata wote, ninawafunga wote, ninawaseta chini wote, ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Leo, leo ni kifo, enyi majoka wote, enyi mapepo wote, ninawatamkia kifo, kwa maana Mungu amenipa amri ya kuangamiza nyinyi. Leo ninawahukumu wote, mashetani wote, ninawahukumu wote mnaowatesa watu wa Mungu, mnaotesa watoto wa Mungu. Leo nawatamkia hukumu, enyi mashetani wote, enyi roho za kichawi, roho za kichawi wote, enyi roho za kichawi, leo nawaua kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawahukumu wote katika jina la Yesu. Ninavuruga mipango yenu yote, kwa maana imeandikwa, neno la Mungu ni moto, ni nyundo ivunjayo vipande vipande. Leo kwa jina la Yesu ninawavunja vunja vipande vipande wote kwa jina la Yesu, wote ninawateketeza, wote ninawaangusha chini, wote ninawapasua pasua, wote ninawavunja vunja katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, tazama nimewekwa juu ya falme na juu ya mamlaka, kwenda kung'oa, kwenda kung'oa, kubomoa, kuvunja, kusambaratisha. Na leo ninang'oa kila roho za kichawi, roho za kichawi zote ninazing'oa kwenye nafsi yako. E nafsi, e nafsi iliyoshikilia uovu, e nafsi iliyoshikilia balaa, e nafsi iliyoshikilia mikosi, ewe nafsi, achilia kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu ninang'oa kila roho za kipepo, ninang'oa balaa, ninang'oa mikosi. Umetumia roho ya mauti, ewe roho ya mauti, leo nakutamkia, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka ndani ya mtoto huyu, toka ndani yake katika jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo. Leo kwa jina la Yesu ninawaondoa wote, ninawaondoa wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu, ninasambaza moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tumemwona Mungu jinsi anavyotenda kazi katika nguvu ya maombi. Roho alitaka kudhihirishia uwezo wa Mungu jinsi anavyotenda kazi. Ina maana kama kuna kitu ambacho kinakuwa hakijafichuka kwa nguvu ya maombi, Mungu anapoachilia uwezo wa ajabu, Mungu anapoachilia uwezo wa ajabu, Mungu hutenda kazi kwa jinsi ya ajabu. Na pale Mungu anapoachilia moto wa ajabu, ndio pale ambapo adui hujidhihirisha aliko anamtesa mtu. Adui huwa ni katika ulimwengu wa roho, lakini Yesu yuko pamoja nawe mahali hapa, anaendelea kukuweka huru, kwa maana Yesu anaposhuka ndani ya moyo wako, maana cha kwanza huwa ni kumuondoa yule adui aliye ndani anayekutesa, lakini katika kuondoka kwake huwa anakuwa ameshaweka mikataba.
Uwepo wako Roho Mtakatifu, Baba